Mteja ambaye alipatiwa chanjo kabla ya mfumo, wapo watu wengi walipata chanjo kabla ya mfumo huu wa kielektroniki kutengenezwa. Kwa hiyo wizara imewaelekeza waganga wakuu wa mikoa kukamilisha zoezi la ujazaji wa taarifa za watu wote kwenye fomu maalum ambayo tumewataka ifikapo tarehe 25 Agosti mwaka huu waweze kuikamilisha na kutuma taarifa za wateja wote ambao walipatiwa chanjo kabla ya mfumo ili ziweze kuingizwa kwenye mfumo na wateja hao wanaweza kupata vyeti vyao kwa njia ya kielektroniki.
Vyema wananchi waendelee kujitokeza ili wapate chanjo ambayo ni salama, na kama alivyosema mwingine, hakuna aliyeripoti madhara makubwa ya toka chanjo tumeanza. Ni maudhi madogo madogo tu ya kawaida ambayo baada ya muda hata kwa wazoefu wa chanjo wale wenye watoto wenye ndugu wameona huwa wanayapata ndani ya muda mfupi na wala ni wachache, baadaye inakwisha. Kwa hiyo niwasisitize kwamba tu hii vyeti maana inaonekana linaanza kuwa hitaji kubwa ni vyeti, sio kuchanja, kitu ambacho sio sahihi. Swala la msingi tuchanje ili tukingwe. Hivi vyeti ni njia za kudhibitisha kwamba huyu kweli ameweza kuchanjwa.
Napenda niwathibitishie Watanzania wenzangu kwamba kwa kweli leo nimekuja hapa nimechanja, lakini ndani ya dakika 45 nimeweza kupata huduma zote kikamilifu, na vile vile hapa nina nakala ya cheti ambayo kinaonekana. Kwa hiyo huduma ni nzuri Watanzania, wala msio na wasiwasi, njooni mjitokeze muweze kupata kinga. Naamini kabisa kwamba huduma hizi ni salama.
Kuja kupata chanjo yangu ya COVID-19 tarehe 10 mwezi huu, nikaambiwa kwamba zile nini kadi hazijakuwa tayari, lakini leo kwa bahati nzuri sikuja kwa mwitiko wa kuja kuchukua kadi, nimekuja kwa ajili ya kuja kuangalia je tayari. Lakini bahati nzuri nimefika hapa tayari, na ndani ya dakika 10 nimeshapata kadi yangu, naenda zangu nyumbani.